Watu wawili wamefariki katika ghasia zilizoshuhudiwa katika eneo la Kenol, Muranga mapema leo wakati kundi la vijana lilipofunga barabara kujaribu kumzuia naibu wa rais kufika mjini Muranga kuhudhuria ibada ya Jumapili.
Inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai ameagiza vyombo vya usalama kuharakisha uchunguzi na kuwawajibisha wale wote waliohusika. Wakati huo huo, amewaonya wanasiasa dhidi ya kuwachochea raia.
Magurudumu ya gari yaliyotiwa moto yalitapakaa kote barabarani mapema asubuhi mjini Kenol, Muranga. Makundi ya vijana yalikuwa yanakabiliana na polisi. Kisa na maana ni ziara naibu rais William Ruto kanisani siku hii. Maji yalipozidi unga, polisi walirusha vitoa machozi ili kuwatawanya vijana. Baada ya saa kadhaa za mbio za paka na panya, watu wawili walifariki huku wengine wakikamatwa. Mkuu wa polisi Hilary Mutyambai katika taarifa yake amesema kwamba kitengo cha IAU kitachunguza makosa ambayo huenda yalifanyika kwa upande wa polisi, huku DCI wakichunguza ni kina nani hasa waliochochea ghasia ambazo zilipelekwa hadi katika nyumba ya ibada. Hali ya utulivu iliporejea, siasa za lawama zilipigwa kanisani.
Tuko hai kwa sababu ya Mungu na kwa sababu ya vijana wetu. Hongera vijana.
Hii maneno walijaribu kule Nyeri ikashindikana, raia wakawaweza. Ukaenda kule Kisii, serikali yenyewe kutoka kwa hiyo ofisi wakatoa pesa waharibu mkutano yako ya Kisii, raia wakakataa. Leo wametoa pesa waharibu hapa Muranga, pia hiyo raia imekataa.
The Uhuru Kenyatta that I know, the one I have worked with, cannot order police to tear gas the Church of Christ.
Kwa hivyo nawauliza wale wanafanya kazi katika serikali hii, jameni, mtuheshimu, muheshimu kanisa.
Kwa mara ya kwanza, Ruto alivunja kimya chake kuhusu tishio la katibu mkuu wa chama Raphael Tuju kumzuia kufika katika makao makuu ya chama na vilevile kupendekeza kwamba baraza kuu la chama limuondoe Ruto kama naibu kinara wa chama.
Kuna wengine wamekusanyana huko katika Pangani, ati wananiambia ati wanataka kutufukuza kutoka Jubilee.
Tuju, usikie vizuri sana. Wewe chama sio headquarters, chama ni hawa. Ya? Na hawa hata headquarters ya chama inaweza kuwa Kenol. Bora hawa wamesema ni hapa.
Huku joto la kisiasa likizidi kutokota katika chama tawala, baadhi ya wabunge wanaomuunga mkono naibu rais wamewakashifu viongozi wachache wa chama, huku Ruto mwenyewe akimlenga David Murathe kama mzizi wa masaibu yake.
Wao ndio wanafaa kuwa Jubilee ama ni mimi?
Leila Mohamed, NTV.